Peoples, furahisha, mmenifurahisha kweli kweli leo. Mmekuja kwa wingi, mmekuja mkiwa na hamasa, mmetembea kutoka Igoma mkiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, mmetembea kutoka Buhongwa mkiongozwa na makamu mwenyekiti, na wengine niliwaongoza, tulitembea kutoka Ilemela kanisani mpaka hapa kwenye maandamano ya amani. Hakika leo Mwanza imerindima kweli kweli. Asanteni sana wana Mwanza. Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi wana Mwanza, kusema machache kuhusiana na kauli zilizotolewa na CCM kupitia kwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana. Natambua kwamba yapo ya masuala ya maridhiano ambayo mwenyekiti, ikikupendeza unaweza kuyazungumza katika hatua ya baadaye, lakini ikiwa mtendaji mkuu wa chama najiona nina wajibu wa kujibu baadhi ya mambo ambayo CCM na Kinana wamepotosha katika muktadha wa hoja za maandamano yetu, za ugumu wa maisha kwa wananchi, za mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na ya mchakato wa katiba mpya. Nitaanza na kioja ambacho Kinana alikizungumza kuhusiana na hoja za maridhiano. Mtakumbuka ndugu wananchi, mazungumzo ya maridhiano yalianza Ikulu Dodoma, Chamwino, ujumbe wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali ikiongozwa na Rais Samia, mwezi Mei mwaka 2022 tulikuwa kwenye mazungumzo pale Ikulu. Tulipofika Ikulu Chamwino, tuliwasilisha hoja 11, na hizi hoja hazikuwa siri kama Kinana alivyojaribu kupotosha. Tulipotoka Dodoma tu, katibu mkuu, nilifanya mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya chama, niliorodhesha hoja 11 kuanzia hoja kuu ya kwanza ya katiba mpya mpaka hoja ya kutaka kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi. Kwa heshima ya muda sitazizungumza kuziorodhesha zote 11, mrejee tu ambao niyazungumza mwezi Mei mwaka 2022 kama ushahidi wa kwamba wanaodai tulifanya hoja za mazungumzo kwa siri ni waongo, ikiwemo Kinana ambaye alizungumza. Sasa Kinana amezungumzia swala la, nitaanza na dogo sana alafu nitakuja makubwa kwa uchache. Kinana amezungumzia swala la wabunge 19 kama ni kati ya hoja tulizozizungumza kwenye maridhiano, lakini amesema uongo. Amesema uongo mambo mawili Kinana. Moja, amesema wabunge hawa haramu walioko bungeni si wabunge haramu, si ndio? Chadema alishafukuza wanachama, si ndio? Wangapi mnasema ni watu haramu hawa, wanakula fedha za wananchi, pesa ambazo zingetoa mikopo kwa vijana, wanapewa pesa bila kufanya kazi, wafanya kazi hewa. Naomba vidole viwili juu, wabunge haramu hawa. Sasa Kinana anasema kwamba wako kule bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Kinana anasema uongo, hakuna kesi yoyote iliyoko mahakamani hivi sasa. Wako bungeni kwa sababu tu wanalindwa na Kinana na Samia na serikali ya CCM. Sasa mimi nitumie mkutano huu wafurahisha kulipeleka hili jambo kwenu wananchi. Tarehe 25 Mwezi Disemba 15, baada ya kuwa mahakama imemaliza swala la kesi, mahakama kwenye hukumu ya kesi, mahakama ilisema maamuzi ya kamati kuu ya chama ya kuwafukuza yalikuwa ni maamuzi halali. Baada ya uamuzi ule wa mahakama, nilimwandikia barua spika wa bunge ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba CHADM inaendelea, na nitaomba katibu wa kanda uisambaze hii barua kwa umma wakati naendelea kuzungumza, isambae tu, kumjulisha spika kwamba hakuna kesi mahakamani, hakuna hukumu ya mahakama inayowalinda, unatakiwa kuwaondoa. Toka mwezi Disemba spika anakwepa kujibu barua ya katibu mkuu wa Chadema toka mwezi Disemba, wala kuchukua hatua kuwaondoa bungeni.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.